Kuna swali ambalo watu wamekuwa wakiulizana hapa kwa mtandao. Kuna swali ambalo kila mtu amekuwa akiuliza na hakuna jibu. Na leo jibu liko hapa hapa. Na kuna mambo ambayo watu wamekuwa wakisema watu fulani, watu fulani walifanya, watu fulani ndio walifanya. Na hao watu wamekuwa wakitafutwa, lakini leo wamepatikana hapa. Sikia kwanza hawa jamaa vile wanasema.
Let me tell you, Samia Suluhu, you can't create a problem then purport to solve it.
Yes.
Ati wewe unaiba uchaguzi, vijana wanaandamana, alafu after kuandamana unawaua na wenye wamebaki una arrest. Then after umewa arrest unajifanya sasa you want to forgive them na unawawekea sasa ati ndio uwasamee. Lazima wakwambie walilipwa na nani, walitumwa na nani, na walifika hapo namna gani.
Walilipwa na nani?
Let me tell you, you are the sole perpetrator of everything that happened in Tanzania.
Yes.
Umenielewa? So usianze kuuliza watu maswali za kasia za umatako hazieleweki, ati hiyo nini iliwapeleka kwa street. You know nini iliwapeleka? Ati nini ilifanya mharibu uchumi? Ni wewe uliharibu. Ati nini ilifanya muweze kuandamana? Ni wewe uliwaita. Nini ilifanya sijui muweze kuwekwa jela? Wewe ndio ulituma polisi wako washike innocent people. Unanielewa? So let me tell you, African leaders, we are not stupid by the way. Hata kama Watanzania hawajasoma sana, sio wajinga, tunawa educate via the social media.
Yes.
They should know their rights. They are not idiots. Wako na akili yao ama namna gani? So Samia Suluhu, by the way, wewe sio president wa Tanzania. You are an imposter in Tanzania. Mmenielewa hiyo? You imposed yourself on people.
Yeah. Yes.
One time.
One time.
Na we, one time. One time.
One time.
Ah, unajua by the way, kuna vitu hazifai kuwa zina happen. Kwanza zina happen through a mother. Ungesikiza huyo mwanamke vile anaongea, si unaweza fikiria ni Saitani ameachiliwa. Unajua tuliambiwa Saitani atakuja akiwa
Mwana.
one time.
Mwana. Leo Samia Suluhu amesema kwamba watu wote waliweza kutekwa nyara. Watu wote waliweza kutekwa nyara na waliweza kushikwa, kwamba atawaachilia tu na ataondolea makosa ya treason kama watasema mwenye aliwalipa. Samia Suluhu, kama unataka wa Tanzania wakuambie mwenye aliwashika ni wewe, wenye aliwatuma ni wewe uliwatuma, manake wewe uliiba kura na ukadanganya kwamba ulipata 98% na wale walikuwa wanaandamana ni 2%. Samia Suluhu, mwenye alilipa au vijana walikuwa wanaandamana ni katiba ya Tanzania yenye imekupea nguvu na imewanyima right ya kuexercise their rights. Samia Suluhu, mwenye alilipa au wa Tanzania ni wewe kufunga opposition leaders wote na ukacompete with among yourself, wewe Samia na Suluhu bwana wako. Samia Suluhu, mwenye alilipa hao vijana ni wewe kutafuata matakwa ya watu wa opposition walikuwa wanataka kwamba wanataka free reforms za election ziangaliwe na zibadilishwe, na hiyo mambo na nani election acts ziweze kujadiliwa. So Samia Suluhu, achilia vijana, na kama unataka kufunga vijana, uko na watoto wanne, funga hao, weka gerezani. Wanabunge oi! Wanabunge power!
Yes, Samia mwenyewe ndiye aliyefadhili maandamano ya tarehe 29. Mbona tunasema hivyo? Sababu ni kuwa tarehe 29 watu walitoka kuenda kuandamana, na sababu ilikuwa ni kung'ang'ania haki yao. Maana Samia alikuwa amewatesa, Samia alikuwa amewakandamiza, Samia alikuwa amefunga hadi opposition leaders ndio wasiweze kuwa wakati wa uchaguzi. Na akaamua kuwa atajichagua yeye mwenyewe tarehe 29. Samia ndiye chanzo cha Watanzania kutokea tarehe 29 kuenda kuandamana. Na haya mambo ambayo wanaongea hapa na pale kuwa kuna watu ambao walifadhili, kuna watu, basi kama kuna mtu alifadhili, basi kama kuna mtu alipeana pesa watu wakaenda kuandamana, ni Samia mwenyewe. Kwa sababu yeye ndiye chanzo cha vijana, yeye ndiyo chanzo cha Watanzania kutokea kuenda kuandamana. Na bado Samia anaendelea kusema na watu wake na vipaka wake na vikaragosi vyake kuwa maandamano ya tarehe 9 kuna mtu ambaye amepeana pesa ama amefadhili hayo maandamano ya tarehe 9. Na basi kama kuna mtu ni yeye huyu huyu Samia. Maana watu watatoka tarehe 9 kuenda kuandamana. Na sababu ni gani? Sababu ni huyu Samia mwenyewe. Ndio maana Watanzania watatokea tarehe 9 kuenda kuandamana. So hii mambo ambayo mnaulizana hapa kwa mtandao na kusema sema huwa kuna watu ambao wanapea Watanzania pesa, kuna watu ambao wanafadhili maandamano ya tarehe 9. Basi kama kuna mtu anafanya hivyo ni Samia mwenyewe. Maana hata hii maandamano ya tarehe 9 mwenye amefanya ikue ni Samia mwenyewe. Maana Watanzania wangekuwa na uhuru wachague kiongozi ambaye wanamtaka, hakungekuwa na maandamano tarehe 9. Watanzania wangekuwa na uhuru wa kuongea, wakuwe na haki, wakuwe na freedom of speech pale Tanzania, hawangepanga maandamano ya tarehe 9. Sasa haya yote mnaongea, yote mnajiuliza ni nani ni nani, chanzo cha maandamano ni Samia. Na ndio maana Watanzania wameamua kuwa ni lazima tuweze kutoka, tuweze kupiga kelele, tuweze kuimba nyimbo za ukombozi, ndio tuweze kukomboa Tanzania. Najua kuna wewe uko hapo unataka kunitusi. We nitusi tu vile unataka. Lakini ukweli ni kuwa Watanzania wangekuwa sawa, wangekuwa na uhuru, wangekuwa na haki ya kuzungumza, na pia wangepewa ruhusa ya kumchagua yule kiongozi ambaye wanamtaka tarehe 29. Hata hayo maandamano ya tarehe 9 hamungeyasikia. Na kingine zaidi chenye kinafanya Watanzania watokee tarehe 9 na hasira ni hotuba ambayo rais, sijui nimuite rais ama nimuite nani, but ni hotuba ambayo Samia aliweza kutoa. Hiyo hotuba pia imechangia na imefanya kuwasukuma Watanzania waweze kuandamana tarehe 9. Hata kama kuna yule mmoja ama wawili ambao hawakuwa na ile roho ya kutokea tarehe 9, ile hotuba ambayo Samia alitoa baada ya kukaa chini na wazee wa Dar es Salaam na kuongea, akaweza kutoa hotuba. Hiyo hotuba ndio ilichochea, ndio iliwasha moto zaidi hadi kila mtu amejipanga kutokea tarehe 9. Natumai mlisikia vizuri. Natumai mlisikia kila kitu ambacho Samia alikuwa anaongea na matamshi yake na vile ambavyo alikuwa anaongea na kiburi na ujasiri kuwa yeye hapanduki na hapanduliwi na yeyote yule. Hadi inafikia anasema kuwa hata kama mtaandamana hiyo tarehe 9, hata kama mtasema iende tarehe 25, tutajipanga. Ni kujipanga gani hiyo Samia anaongelea? Tukiachana na hayo, Samia mwenyewe anasimama Haogopi, hatetemeki, hatingiziki. Anasema kuwa ndio tuliweza kutumia nguvu nyingi, nguvu kidogo ni zipi? Na ndio mseme mwanze kuulizana ni nani ambaye anafadhili Watanzania waende kuandamana. Huyu huyu Samia mwenyewe. Maana akisema na kuhakikisha kuwa ndio tarehe 9 waliweza kutumia nguvu nyingi na hajui nguvu kidogo ama kiasi ni gani. Ina maana kuwa wao hao hao wenyewe ndio waliweza kuwaua Watanzania, ndio waliweza kuwaua wale waandamanaji wa tarehe 29 kwa kutumia nguvu nyingi. Naye alikuwa anakataa kutoka mwanzo akisema kuwa yeye kama ni kuua hajawahi ua. Lakini ile hotuba yake ilikuwa direct that yeye ndiye aliyetoa amri Watanzania waweze kuuliwa kwa kutumia nguvu nyingi, maana hizo nguvu nyingi ndizo ziliua Watanzania. Naye anasema ndio walitumia hizo nguvu nyingi. So ni nani aliwaua Watanzania? Yeye na serikali yake, yeye na vikaragosi wake. Na ndio maana mimi nawaambia kuwa tarehe 9 Watanzania wamechochewa, Watanzania wamewaka, Watanzania wamechoka na wanataka kuikomboa Tanzania. Na wewe kama Mtanzania usije ukaogopa, ipiganie Tanzania, maana hiyo ndio itakusaidia na itasaidia kizazi chako. Na niwaombe tu jambo moja, kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe, finya hiyo jina ni subscribe na uniwekee like kwa hii video.